Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, tukumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tunafundishana faida ya Surati Safat, nikaidokeza mwanzo jinsi ya kutibu, kuondosha mashaitani, kuondosha vifungo na masuala mengine ya maradhi. Lakini nilisema unaweza ukaitumia kwenye nyumba kusafisha na masuala mengi. Nikaelekeza hata ukihitaji kuua jini au kiumbe mchafu anayesumbua kwenye mwili, itumie Surati Safati kwa njia nilizozielekeza, utakuja kuona. Vile vile Surati Safati kama utazichanganya na sura hizi inakuwa ni sura ya, yani unaweza kumwadhibu jini yoyote. Mfano mkaidi unamsomea kisomo cha rukia na masuala mengine, unatakiwa kuanzia mpigie adhana mara 7, kisha soma kul ya ayyuhal kafirun, soma ila al-adiyat, al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a. Sura hizi zote tutazisoma kwa witiri, unaweza kusoma moja, ukasoma tatu, ukasoma saba, kisha unakuja kusoma wasamai dhatil buruj. Hii utairudia kidogo, sawa, wasamai dhatil buruj. Lakini wapo wamesema usome yote, lakini wengine wamesema ufike innal ladhina fatanul mu'minin wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq. Kwa hiyo hapo wanasema wengine, lakini ni kheri kuimaliza yote, si vibaya. Baada ya kumaliza hapo utasoma Surati Jini aya ya kwanza mpaka ya 9. Baada ya kumaliza Surati Jini utakuja usome Surati Hashiri aya 4 za mwisho, kuanzia pale lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasadian min khashyatillah wa tilka al-amtharu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun mpaka mwisho wa sura. Kisha unakuja kusoma Surati Safati yote. Baada ya hapo utasoma kul huwallahu, kul a'udhu bifaraki na kul a'udhu binnas. Biiznillah, jini yoyote aliyekuwa mkahidi hataungua, hatapiga makelele, na huenda ikawa ndo mwanzo na mwisho kuonana naye hapo tena biiznillah. Lakini Surati Safati imepokelewa kutoka kwa al-Imam Sadiq, al-Imam Jafar Sadiq radhiallahu anhu. Shekhe huyu ametupa miongoni mwa fawaida mwenye kusoma Surati Safati siku ya Ijumaa, Allah atamruzuku faida 4. Kwanza, atakuwa ndani ya ulinzi wa Allah na kila aina ya ubaya wa kibinadamu, wa kimajini ndani ya wiki nzima. Lakini atapata ponyo ya mitihani au atapata hifadhi ya mitihani yote ya dunia kipindi chote cha uhai wake ndani ya ile wiki. Lakini Allah tabaraka wa taala, faida ya tatu, atamruzuku riziki ya wepesi na nyingi kiasi ambapo hakutegemea. Lakini vile vile atalindwa huyu katika ngome ya Allah dhidi ya mashaitani wenye kumghafilisha na mambo ya ibada na mambo mazuri na masuala mengine. Atakuwa mwepesi. Hata kama wewe chukua hiyo, kama utakuwa uradi wako kila Ijumaa unaisoma, basi hata wepesi wa kusoma Qur'an utaona wepesi, hata wepesi wa kufanya ibada zako za usiku utauona, hata wepesi wa riziki utauona, hata kama kulikuwa kuna mitihani unakufuatilia, Mwenyezi Mungu atakunusurisha. Kuwa na tabia ya kusoma kila siku ya Ijumaa. Lakini kwa upande wa riziki, wallahi suma wallah, mimi ni miongoni mwa watu ambao wameijaribu sana na naona faida zake. Kwa hiyo Surati Safati ni miongoni sura adhimu sana sana sana. Surati Safati vile vile huwa tuna, kama nilivyodokeza kule mwanzo, ukisoma mara 7 hii kwenye maji, hasa ukapata maji yako ya mvua ama maji yale kama wale wazetu wa Zamzam, wallahi wallahi suma wallahi, wallahi suma wallahi, utibu maradhi yoyote. Ukioga maji hayo ufungua vifungo vyovyote. Ukimpa aba mtu mwenye mandoto mabaya, ukinia yoyote ile kwa uwezo wake Allah, lakini usome mara 7.
Lakini vile vile kama ukiona kuna nyumba, kuna mji una mashetani mabaya, kila siku watu wanagombana, mafujo, magonjwa, ndoto mbaya, misukule, sijui manini, chukua chumvi za mawe, chukua alititi, chukua mruturutu kidogo, chukua kibitupele, chukua shubiri, chukua metusaila, chukua karafumaiti, nadhani nimetaja kwenye darasa la kwanza. Bukhuri hizi ukazichoma pale, lakini na hii chumvi ya mawe iwe nyingi, choma basi wakati unasoma hii milango ukiwa umeifungua, usiogope kitu chochote, hata kama utasikia makelele. Shai kufanya hii dua kipindi hicho nimekupa Mwanza, wenyewe wanasikia, walisikia mpaka wakasikia, wakahisi kama ndani kuna watu wamevunja labda vitu kwenye kabati, kumbe ni viumbe hivyo vinahama. Wallahi suma wallah, mpaka leo tulivyo nauona watu walikuwa wakiota vibaya, maradhi kila siku, shida, watu wakiwa wanahisi mikosi, mambo magumu kila day. Kwa uwezo wake Allah mambo yamekwenda vizuri. Surati Swafati ni sura adhimu mno kuliko sisi tunavyofikiria. Lakini nikuhusie, kama utakuwa unaisoma hii Surati Swafati Ijumaa, wallahi ongeza na Suratu Shafi walau mara moja, utaona mambo yako mepesi biiznillah. Lakini Surati Swafati kwa wale ambao wanatamani kupata nguvu na power kwenye mambo yao, labda ni kwenye kazi, labda kwenye duka au kwenye mambo fulani yoyote unayotaka wewe, Mwenyezi Mungu akupe power, soma Surati Swafati. Ukiweza soma tatu asubuhi, soma na mchana, asubuhi na usiku, azimia, soma tatu, yani azimia kwamba nitasoma siku tatu au siku saba au siku ngapi, wewe mwenyewe azimia, kisha malizia na majina ya Allah yale, Allahu Arrahman Arrahim Al-Maliki, mpaka mwisho, kwa idadi unayoweza wewe mwana, kwa uwezo wake Allah. Nataka turudi tena kinyumbani, wewe mwana we, si vizuri sana sababu tupo watu wengi inshallah. Baada ya hapa mimi naseme hii sehemu ya pili itakuwa tumefaidika, japo si tumemaliza hii faida yake. Usikose na vitabu vya Mwalimu Libuka, Mijarabati Kun Fayakuni, yako mambo mengi tunafundisha, lakini na baadhi ya vitabu vingi, tuna vitabu sasa hivi karibu 24. Hivi vitabu vyote unaweza kuvipata kwa 200,000 tu ya Kitanzania kama ofa, lakini kitabu kimoja utapata kwa 10,000 10,000, baadhi ya vitabu 15,000. Kwa hiyo wale ambao watahitaji basi biiznillah unaweza kuvipata kwa njia ya PDF au njia ya kawaida. Surati Safati ni surati adhimu sana, tujitahidi kuisoma, kutibu watu, kujisomea sisi wenyewe na kuomba mambo yetu yaende kwa uwezo wa Allah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.